Nashukuru. Kwanza nashukuru. Hebu tutie tukapiga huko, acha tulie, usilete fujo. Umegonga zege nini wewe?
Tuendelee.
Haya, kwa jina tulieni. Kwa jina naitwa Ahmadi Saidi Mgaya, kwenye mabano yenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ile ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara hapa, sehemu moja Galapo hapo nyuma ya mlima kwa hapo. Ndio ikulu ndogo. Ndio wa Tanga Pangani pale.
Umefikaje sasa Manyara?
Huku Manyara naambiwa hivi, tumbo hili ni dogo lakini mambo makubwa linatisha zaidi ya corona. Shauri ya tumbo yeye kutafuta.
Sasa mbona leo shughuli ya Simba wewe umeivalia njuga?
Kwa sababu kwanza hawa si mama zetu, mkija kuangalia kina mama pia huku mimi uone hizi nyota hizi. Mimi naangalia usalama kwa sababu Simba anaweza kaona majangili, kuna majangili vibaya huku. Hata mimi kuja kuangalia usalama. Kwa hiyo ndio maana kaua, kwa sababu nimekwambia hivi kwa sababu mimi asikize. Nimekuja kuangalia Simba kwa sababu huku kuna kwa ajili ya usalama, kwa sababu unaona hizi nyota. Si unaona kwanza hapa, unaona hapa. Hapo unaona Simba Sports Club alikula miguu, anaona sio tairi. Alikula cheki hapa. Cheki hapa.
Anakuambia mwaka huu hauwezi kumpata tena.
Wewe ni kwa kwambia Simba Yanga haina kocha, imempiga mtu miguu ya bajaji hizi mbili au miguu ya bodaboda tatu. Haina kocha, tumemfukuza ngoja kwanza. Jana tumecheza bila kocha, tumempiga miguu ya bajaji mbili.
Mnacheza na kocha yule aliyekuwa
Bila kocha tumemuondoa. Hakuwepo kocha jana. Alikuwa kwenye majukwaa kwa anaangalia. Tukampiga mtu akawa miguu ya bajaji mbili. Jesa kocha ameshatua. Hawa jamaa na hizi tano hizi sita hizi tano kuna mtu aliyozoea kupiga hizo tano. Tunamuinda taratibu, ni msako tu. Tarehe 8 siku ya wanawake duniani. Unafahamu Morris anafanya chetu chetu ile. Lazima, kwa sababu unaambiwa Yanga yuko radhi afungwe na Bereko, Kikole, Mkurumusu, Bukuru, Singida, sio akina Debora. Ndio maana yake. Kwani ni uongo? Halafu huyu kocha alikuja sasa hivi ni mjomba wake Mbappe. Ni Mfaransa. Mjomba wake Mbappe yule hapo ni kwa kina Marezi. Yeye kauli yake anasema hivi, dokola, lekela, kite kwao. Unaelewa hiyo? Kama hujasoma shauri umekimbia madawati shauri yako.
Bwana, umeshakata tiketi kweli?
Siku nyingi imekatiwa wenyeji kwa inachelewa. Tangu Ijumaa unakata leo wewe una wageni kichwani.
Sasa unajisikiaje leo kuiona Simba live katika ardhi hii ya Manyara?
Tena Kwa nimefurahi sana hao jamaa Fountain Gate wametufanyia mambo mazuri sana. Maana baada ya kwenda Dar es Salaam hapa tumetulia hapa kwa hiyo yani tumejisikia vizuri sana, tunaomba waendelee. Mimi nawaombea Fountain Gate kaze kanza amshone hata Usimba mkata tamkia tu kidogo basi. Angalau ili endelee kubaki hapa ni point zake.
Nadhani itawezekana
Ni kwa kweli ni vigumu, ila kupunguza idadi ya magoli anaweza. Akisema apishane naye amekalia jireti ya Urungu Max Good Good. Kwa kweli anatakiwa, lakini akisema ni jizuini mheshimu, kabati inaweza draw inaweza kupatikana au kabati.
Kwa leo umekuja kuenjoy soka leo.
Nimekuja kuenjoy. Nataka nimwangalie Debora, naomba eti Debora kati huyo mke wa Max, nataka nimwangalie. Si leo tarehe 8 mwezi wa 3, tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka jana. Mbappe nani Debora aliolewa Dar es Salaam pale. Kweli kwani unabisha? Si kwani si ukweli? Wakina Debora bado hawa watu. Basi kuna hawa.
Sasa wewe leo unakuwa Fountain au unaenda kwa
Mimi kwa leo niko Fountain Gate. Hivyo hivyo nitafanyia kwa sababu asilimia kubwa ni Fountain Gate. Hawa jamaa na waangalie, tunawaombea tu njaa. Wakalie jile tia Urungu Max Good Good.
Upo kileleni sasa mwana.
Nimepumzika pa mama amerudi chini, baba yuko pale. Sasa leo mama jana juzi mama alikuwa pale juu anatengeneza msosi, anatengeneza msosi. Baadaye akaniambia baba msosi tayari, nenda nyumbani ukale. Nateremka sana kula. Sasa hivi nimepanda pale nakula.
Nakwambia kama starter soka kama saa 24 tu pale
Pale mama anakwenda tena pale juu. Mama anakwenda pale juu, lakini tarehe 10 tarehe 8 piga wagaragaza ya Simba, kwa sababu nimekwambia Yanga alikuwa afunge na Bereko, Tabora, Kikore, Mamire, sio akina Debora. Nakwambia yani ndio kweli, kwa sababu na sio nadanganya. Simba alichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wakati anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, tumemshona mara 2, tumetoka draw mara 2. Kwa hiyo katika miaka miwili ile ubingwa wake ulikuwa kama supu ya mzazi, kwani ilikuwa chumvi unakunywa kama dawa. Hakuwa na ladha Supu ya mzazi kwani inakuwa chumvi? Kwa chumvi umeharibu. Ubingwa wake mara 2 miaka ile. Kwa hiyo Yanga ni shida. Kwanza unasikia kuna wimbo unasema Yanga inafungwaje? Yanga bingwa anafungwaje?
Ameshafungwa mzee, tayari Yanga ameshafungwa.
Huo wimbo tafsiri yake ni kwamba Yanga yuko ndio maana yuko lazima afungwe na Bereko, Tabora, Singida, Mamire, sio akina Debora.
Tayari mzee ameshafungwa.
Ndio maana utafikiria huo wimbo.
Tazami yako sasa hivi. Sio kwamba Simba kilana anakuwa paka.
Tazama Simba leo hii anakuambia anakwenda kumkanda mtu zaidi ya goli 3.
Tatu. Hapo naweza nikakubali, lakini miguu ya bajaji mbili, wapi baba ndiye anaweza. Sita Omari, sita wani. Baba ndiye anaweza. Si unaambia hivi Yanga baba, Simba mama, Coastal na wenzake watoto, Azam na wenzake wajukuu, KMC na wenzake vitukuu, Mashujaa na wenzake vilembwe. Kwani waogopi hizi nyota? Kijiri mwenyewe sikia aliambia Kijiri, kwani waogopi hizi nyota? Sema naogopa. Ambia kama kweli Kijiri unaogopa hizi nyota, basi jishone mwenyewe akasema kama chote, kwambia haya. Baki na goli, ete potato zetu matakoli. Safari inaendelea.
Kutembezea ubaya ubwela mpaka klabu bingwa.
Ubaya ubwela ni kwa timu nyingi, kwa Yanga ni ubaya ubwege, undugu mara cholile kachola. Kwani waogopi hizi nyota?
Sasa ubaya ubwela uliingiaje ligi nani klabu bingwa?
Eh?
Ubaya ubwela uliingiaje klabu bingwa?
Huyu anasema baba ubwela umeingia klabu bingwa. Huyu ana wageni.
Shindwa kuvuka hata robo.
Huyo jamaa anasema hivi ana wageni kichwani. Tena wageni wenyewe atakuwa amegonga jogoo na banana jumlisha zedi.
Sasa vipi makocha watatu ndani ya msimu mmoja?
Makocha ngoja kuna utaratibu. Yule kocha alikuja yule huyu binamu yake Thomas Muller Ramovic alipokuja pale, maana ni kwa kinaita tukamwambia bwana shati yetu ya kwanza tunataka mkataba wetu kwanza tuingie angalau robo. Maana tuliwahi kuingia robo muda mrefu tufunge. Robo tumeshaingia mwaka jana. Oh, tukatena Mamelodi huyu ana wageni kichwani huyo. Mamelodi kwa penalty. Ana tena amegonga jogoo na banana. Tukamwambia ndio shati yetu. Baadaye ile shati akawa amechemsha akasema sasa akaingia kwenye ligi. Kwenye ligi alipokwenda akasema nakwenda kuanzia Namungo. Kweli akaenda Namungo kule akaanza kupata. Namungo akamwambia Namungo leo utakuwa na manga kama miguu ya toyo. Akaja Mashujaa akala miguu ya bajaji. Akaja Prison akala miguu ya Noah. Wakaja Gogo Dodoma akala miguu ya Noah. Akaja Mangu huyu atengeza zaidi na Jogo Babati hapa. Akala miguu ya Noah na spare tairi. Akaja Katumbi miguu ya bajaji. Alikuwa miguu ya bajaji.
Sasa leo unajisikiaje kwenda kumuona Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu kwa timu nyingi alikuwa Elie Mpanzu. Kwa Yanga anaitwa Eli Ibande. Ibande ni Panzi. Kwa Yanga naenda kumwangalia live kweli.
Unaenda kumuona
Anajisikia nataka nimwangalie, je, ni kweli Elie Mpanzu au Eli Ibande? Ibande bande ni Panzi. Kwa Yanga lakini kwa timu nyingine Elie Mpanzu, Mpanzu kwa Yanga Ibande. We kuna maji.
Kibu D mkandaji.
Huyo Kibude sasa hivi ni kibuyu tangu tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka juzi. Tangu alitufunga pa. Sasa hivi amekuwa kibuyu, yani kibuyu. Ni kisuju, Warangi wanasema kisuju, yani kibuyu. Hamna kibu tena pale. Kwa timu nyingine kwa Yanga ni kisuju au kibuyu au kariandi, kigoroa.